الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الغر الميامين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika siku za mwanzo katika mwaka wa 1440 Hijri, katika siku za mwanzo wa mwezi wa kwanza katika mwezi wa Muharram, moja kati ya miezi mitukufu minne iliyovuliwa katika miezi 12 kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 inayokamilisha mwaka pana miezi minne mitukufu, ambapo mmoja wapo ni hunu mwezi wa Muharram tunaoishi ndani yake. Tukiwa katika siku hizi za mwanzo ya mwezi kama hunu wa Muharram, na tukimkumbuka Sayyidina al-Kalim Musa alayhi salam katika da'wa yake aliyoifanya kwa Firaun al-la'in aliyedai kwamba yeye ni Mungu Firaun, na akatumiliziwa Nabii Allah Musa alayhi salam, na Nabii Allah Musa alayhi salam akaomba apate msaidizi wake ambaye ni nduguye Haruna alayhi salam, wakati aliponyosha mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, waj'al li waziran min ahli Haruna akhishdud bihi azri wa ashrikhu fi amri Kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Wakawa ni mitume wawili ambao watatumwa kwa Firaun aliyejawa na kiburi katika ardhi kama hini, mpaka kudai kwamba yeye ni Mungu, akisema kama Qur'ani ilivyoabir, ilivyoeleza, ana rabbukumul a'la. Katika masiku kama haya kukawa kwatarajiwa Firaun atajibu na atanyosha roho yake akubali risala ya mitume wawili kama hawa Musa alayhi salam na Nabii Allah Harun, kwa sababu aya zote alizozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Allah Musa alayhi salam miujiza. Walakin wakati itakapokuwa moyo umekuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepondokea katika dunia, husahau na hufinikika moyo kama ule kuwa kuna Mungu aliyeumba, hukataa hata ukamuonesha dalili za wazi wazi na akaiona kuwa hii ni haki, walakin madamu moyo wake umefinikika hawezi akaongoka mtu kama hoyo. Wasayujannabuha al-ashqa, yule ambaye ni shaqi. Wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, shaqi, muovu ambaye moyo wake umefinikika, natija ya kukata mafungamano na Mola aliyeumba kwa sababu ya kuipenda dunia, alijisahau na akaona yote yale anayoyafanya Musa alayhi salam kwake yeye si chochote si lolote, bado yeye adai kwamba ni Mungu. Firaun alipoona Nabii Allah Musa alayhi salam afaulu katika da'wa yake, akaamua kupambana na yeye kivita. Akatoka Nabii Allah Musa alayhi salam, yeye na watu wake wakimkimbia Firaun, na Firaun akiwa amewafuata na jeshi lake, mpaka wakifika mbele ni bahari, nyuma ni jeshi la Firaun. Ilipokuwa matatizo na Banu Israila hawajajenga katika imani, imani yao haijajengeka katika nyoyo zao, wakababaika wakasahau kwamba kuna Mungu ambaye yeye amewachagua wawe ni wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Wakamwambia ya Musa, inna lamudrakun, hapa sisi tutaja kupatikana mbele bahari, nyuma jeshi la Firaun. Wakizunguka waona Firaun yuwaja na kasi na mbele pana bahari. Walakin Nabii Allah Musa alayhi salam awaregesha katika itikadi ya kwamba siku zote mwenye imani iliyokamilika atakiwa aleleke kwa kumtegemea mwenye kuzisababisha sababu kufanya kazi pasi na kutegemea asbabu zenyewe, kwa sababu hufika sehemu katika dunia hii sababu tulizonazo sisi binadamu tunazozitegemea hufeli, zikakataa zisifanye kazi, kwa sababu mwenye kuzisababisha zile sababu amekataa. Sasa Nabii Allah Musa alayhi salam awaregesha kwamba lazima nyinyi mueleleke ya kwamba sisi tuna Allah. Akawaambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, kalla, haiwezekani Firaun kutupata wala kuangamia na hali ya kuwa tuko katika njia ya haki, kwa sababu mimi nina Mola, inna ma'iya rabbi wa man kana Allahu ma'ahu famadha faqad. Mtu yote ambaye Mungu yuko na yeye amekosa nini hoyo katika maisha yake? Wa man faqada Allah famadha hasal, na ambaye amemkosa Mungu katika maisha yake amepata nini hoyo? Bal atakuwa aishi fi dhulumatin ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola, sayahdin. Katokea miujiza ya kuambiwa Nabii Allah Musa apige fimbo yake na bahari, kukagawanyika bahari vipande viwili, kullu firqin katawdil adhim. Akapita Nabii Allah Musa na akavuka na watu wake, na Firaun al-la'in naye akaingia. Akifika katikati bahari yaregeshwa kama ilivyokuwa, Firaun ikawa ndio maangamivu yake. Hapa pana darsa.
Na darsa yenyewe si kisa chote cha Nabii Allah Musa alayhi salam, kwa sababu tunautakiwa kuyakumbuka katika mwezi wa Muharram, haswa katika masiku kama haya ni mengi. Darsa yenyewe ni kwamba siku zote yatakiwa sisi tuleleke kwamba twajua wazi katika akili zetu na katika nyoyo zetu kwamba inna ma'iya rabbi idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Ni lazima imani hiyo ileleke katika nyoyo zetu kwanza, kisha imani kama hiyo tuilee katika nyoyo za wanaotufuata katika wafuasi wetu walioko chini ya ulezi wetu, haswa walioko katika majumba yetu, wake zetu na watoto wetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tuko na yeye kila sana wakati. Malezi kama hayo, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola wangu, ndio malezi aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama tunavyomkumbuka Nabii Allah Musa alayhi salam katika darsa kama hii, ni inna ma'iya rabbi sayahdin, nina Mola ataniongoza, ndio malezi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyomlea nayo rafiki yake wa pekee aliyezungumzwa katika Qur'ani, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Wakati wako katika ghar, wamekimbia kutoka Makka kuwakimbia a'da'ullah wa a'da'u Rasulillah, wako katika pango. Sayyidina Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, leo mmoja wao ainamisha kichwa chake basi ataona, lao mmoja wao atizama miguu yake tu atatuona hapa ndani ya Rasulullah. Thani yathnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ndio malezi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyowalea masahaba wake wote, aliyowalea masahaba wake wote, na ndio wakainukia na hali ya kuwa wana Mungu katika maisha yao. Bal ndio malezi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyowalea watoto wake, aliowanasibisha kwamba ni watoto wake, abnai, watoto wangu, Sayyidina al-Imam al-Hasan wa Sayyidina al-Imam al-Husayn alayhim assalam. Al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Husayn ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad, lakini Bwana Mtume Muhammad ilikuwa hawaiti ni wajukuu zangu, bali ilikuwa akisema ni watoto wangu alayhi salatu wassalam. Aliwalea katika malezi hayo, na haswa katika awail, mwanzo mwanzo wa masiku kama haya ya Muharram, twayaona wazi malezi hayo, hata kama kulipita dhulma iliyokuwa kubwa kwa ali baiti Rasulillahi ajma'in, kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kudhulumiwa, lakini tuliwaona walisimama na darsa kama hii, inna ma'iya rabbi la tahzan inna Allaha ma'ana, sayyidi shababi ahli aljanna fil janna, mabarobaro mabwana wa watu wa peponi peponi, jamaana Allahu wa iyyakum ma'ahum. Mwenyezi Mungu atukusanye sisi na nyinyi pamoja na wao katika pepo tukiwa chini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Husayn, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwapenda, bal walipendwa na Sayyidina Jibril, bal walipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akazungumza kuwa muumini yoyote atakiwa awapende watoto kama hawa wangu mimi, bal ali baiti Rasulillahi wote, na yoyote atakayeondoka katika dunia kama hini na hali ya kuwa katika moyo wake hakukupatikana dharra ya mahaba ya ali albayt, bal kukapatikana chuki hata kama ni mfano wa tembe ndogo kuwachukia ali baiti nabii, basi huyo akabahu Allahu ala an-nar wa in mata baina ar-rukni wal maqam, huyo Mwenyezi Mungu atamtumbukizilia mbali katika moto wa Jahannam hata kama yuwafa na huku yutufu katika al-Kaaba. Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Husayn, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwazungumza kwa lugha nyingi sana. Aliwazungumza kwa lugha nyingi sana baada ya Qur'ani kueleza. Qur'ani yamwambia Bwana Mtume Muhammad, qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Sema Muhammad, uambie waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kila aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, waambie maneno haya, Qul la as'alukum alayhi ajra, sitaki malipo, mwanzo hamuwezi mkanilipa hata mkataka kunilipa. Anqadhana min ash-shirki ila at-tauhid, ametuokoa katika shirki, ametupeleka katika tauhid. Ametutoa katika magiza ya ujinga, ametupeleka katika nuru za ilmu. Ametutoa katika hasira za Mwenyezi Mungu, ametupeleka katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ametutoa katika njia zilizokuwa jongo, ametuweka katika njia zilizokuwa sawa. Nani ambaye atathubutu kuweza kumlipa Sayyidina Muhammad? Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Ninachokitaka kwenu nyinyi mlobeba la ilaha illa Allah ni kunipendea watu wangu wa nyumbani, yani ali baiti nabii, ikiwa Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein ni miongoni mwa ali baiti Rasulillah. Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa hadithi ambayo imepokewa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, mfano wa riwaya ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, asema Sayyidina Jabir, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku hiyo ameketi, mara akaingia katika msikiti wake Sayyidina al-Imam al-Hasan na Sayyidina al-Imam al-Husayn. Walipoingia katika msikiti wake, Mtume alayhi salatu wasalam yuwasali na huku yuko katika sijida, wakaja wakamparaga katika mgongo wake. Mtume alayhi salatu wasalam akarefusha sijida kwa sababu ya kutotaka kuwaudhi mabwana kama hawa, na walikuwa ni watoto wadogo wakati kama hono. Alipoinuka na kumaliza swala, akamweka mmoja katika paja hili na mmoja katika paja hili, akawaelekea masahaba, akawaambia, jamani, nisiwapatie habari kwa watu wawili ambao ni bora kuliko watu wote. Nisiwape habari ya watu wawili, ya watoto wawili ambao baba yao na mama yao na babu yao na nyanya yao na khali yao, mjomba wao na khalati yao ni bora kuliko watu wote. Amwambia Al-Hasan wal-Husain, ni huyu Hasan na Husain. Baba yao ni Ali ibn Abi Talib ambaye ni babu madinati al-ilm, mlango wa nyumba ya elimu alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad. Ummuhuma Fatima az-Zahra, mama yao ni Fatima az-Zahra ambaye ni bad'atu Rasulillah, ni kipande cha ini cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Jadduhuma Rasulullah, babu yao hawa wawili ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Jaddatuhuma Khadija binti Khuwailid, nyanya yao ni Khadija binti Khuwailid, awwalu nisa'in aslamat fil Islam, mwanamke wa kwanza aliyeslimu katika Uislamu, mwanamke wa kwanza aliyeingia katika Uislamu na akamaliza mali yake yote, Sayyida Khadija binti Khuwailid, aliyeandaliwa nyumba peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumwa Sayyidina Jibril alayhi salam ampatie Bwana Mtume Muhammad habari kumhusu Sayyida Khadija. Jaddatuhuma Khadija binti Khuwailid. Ammuhuma Ja'far at-Tayyar, ammi yao hawa wawili ni Ja'far ibn Abi Talib. Khaluhuma al-Qasim, mjomba wao ni Al-Qasim mtoto wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Khalatuhuma Zainab wa Ruqayya, khalati zao ndugu yao mama yao ni Zainab na Ruqayya. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia jadduhuma fil janna, babu yao hawa wawili wako peponi. Jaddatuhuma fil janna, nyanya yao Asayida Khadija binti Khuwailid yuko peponi. Abuhuma fil janna, baba yao Ali ibn Abi Talib yuko peponi. Ummuhuma fil janna, mama yao Fatima az-Zahra yuko peponi. Khaluhuma fil janna, wajomba zao wako peponi. Ammuhuma fil janna, ammi yao yuko peponi. Wahuma fil janna, na hawa wawili ni wa peponi, bal ni mabwana wa mabarobaro watakaoingia peponi. Waman ahabbahuma fil janna, na yote atakayewapenda hawa wawili pia atakuwa ni katika watu wa peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku hiyo yuwa khutubu katika mimbar, mara aingie Sayyidina al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, mkubwa wake Sayyidina al-Imam al-Husayn, na ni mtoto mdogo ajigogota gogota kuwavuka masahaba, anguka anguka. Mtume akashuka katika mimbar akakata khutba. Masahaba akakata khutba. Mara onekana aenda mpaka ambeba Sayyidina al-Imam al-Hasan akamweka katika kifua chake, akapanda naye mpaka juu ya mimbar, Akawaambia masahaba, inna ibni hadha sayyid, mtoto wangu huyu ni bwana, wala alla Allah yuslihu bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasuluhisha kwa mtoto wangu huyu baina fi'ataini adhimataini minal muslimin. Mwenyezi Mungu atasuluhisha kwa mtoto huyu baina ya mapote mawili yatakayopigana kati ya Waislamu makubwa, mapote mawili makubwa, mtoto wangu huyu ndiye atakayeleta sulhu kati ya mapote hayo. Na ilikuwa hayo katika vita kati ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Muawiya ibn Abi Sufyan. Baada ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib kuuliwa, Muawiya akashika khilafa na wengine wakambaya al-Imam al-Hasan. Baada ya kupita miezi 6, Sayyidina al-Hasan akatanazal akisema bora ni hifadhi damu za Waislamu kuliko kuendelea na kumwaga damu za Waislamu. Muawiya aendelea na khilafa. Aliyabashiri hayo bwana Mtume Muhammad kabla hajaondoka duniani, kabla khilafa ya Abi Bakar, kabla khilafa ya Umar, kabla khilafa ya Uthman, kabla khilafa ya Ali. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameketi na huku cheza na watoto wake wawili hawa. Mtume alayhi salatu wasalam aonekana atambaa kwa mikono yake, amepiga magoti yake, na Sayyidina al-Imam al-Hasan na Sayyidina al-Imam al-Husayn wako juu ya mgongo wake. Yani kipando chao ilikuwa ni mgongo wa bwana Mtume Muhammad. Aya dhaharin hadha, ni mgongo gani hunu? Ni wangu na wako? La hasha wa kal. Dhahru Rasulillah. Sayyidina Anas ibn Malik amtizama bwana Mtume Muhammad aliyemtumikia Mtume miaka 10. Sayyidina Anas amwambia, khairu markubin markubukuma, bora wa kipando ni kipando chenu hiko mlichokipanda. Mtume awazungukia, akimzungukia Sayyidina Anas akimwambia, na bora ya wapandaji ni hawa wawili. Ikiwa bora ya kipando ni kipando chao ni kusudia mimi, na nakwambia bora ya waliopanda kipando ni hawa watoto wawili, Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husayn. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kifua chake ndicho kilichokuwa malazi ya watoto hawa wawili, bal mate yake ndio yalikuwa mate ya, ndio kinywaji cha watoto hawa wawili. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akitoa mate yake, akitoa ulimi wake, akitia katika kinywa cha Sayyidina al-Imam al-Husayn. Mtume alayhi salatu wasalam siku hiyo aingia katika nyumba ya Sayyida Fatima az-Zahra alayha salam, awapata watoto hawa wawili wasongana. Mara Mtume asikiwa na Sayyida Fatima, khudhuhu ya Hussein, mshike ya Hussein, Hussein Hasan, khudhuhu ya Hasan, mvute ya Hasan. Fatima ambaye ya Rasulullah, wampenda Hasan kuliko Hussein? Amwambia la hasha wakal, bal mmemuona Jibril akimwambia Hussein khudhuhu ya Hussein, na mimi nimwambia Hasan khudhuhu ya Hasan. Yani Sayyidina Jibril alayhi salam yuwashuka katika nyumba ya bwana Mtume Muhammad kwa kucheza na wajukuu wawili hawa, khudhuhu ya Hussein, na mimi nikamwambia khudhuhu ya Hasan. Si masala ya kwamba nampenda mmoja kuliko mwingine. Sayyida shababi ahli aljanna fil janna. Mtume alayhi salatu wasalam aliwanwesha ilmu ya tauhid, wakawaishi katika maisha yao maa Allah. Aondoke bwana Mtume Muhammad duniani, adhihirishe mahaba yao, mahaba kama hayo Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq kwa watoto kama hawa, bal kwa ali baiti Rasulillahi wote, mpaka mahaba ya Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman iwaathiri ali baiti Nabii Sayyidina al-Imam Ali ibn Abi Talib, naye azae katika kizazi kingine kwa wake wengine aliowaoa, awaite watoto wake Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Yani atabaruku kwa jina la Sayyidina Abu Bakar na kwa jina la Sayyidina Umar. Bali watoto hawa wawili kadhalika walipokuwa mahaba kama haya yamejengeka kati yao wao na al-khulafa ar-rashidun kama hawa Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman, na wao wazaa katika jumla ya watoto wao, baadhi yao waliwaita kutabaruku na Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman. Ipite khilafa ya Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman, ije khilafa ya alimamu Ali na baba yao pia awafundishe mafundisho kama hayo, yakun ma'a Allah wa yakunu Allahu ma'ak, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wakati mmoja wamshuhudia baba yao katika vita apambana na adui, na tayari ashakuwa chini yule adui, bado kummaliza tu, mara yule adui atoe mate amtupie alimamu Ali ibn Abi Talib katika uso wake. Sayyidina Ali ibn Abi Talib aregeshe upanga wake katika nyumba yake, katika nyumba ya upanga.
Ashuke juu ya kifua cha yule adui aende zake. Aulizwe, mbona ya Imam, aduwak, adui yako Mwenyezi Mungu amekumakinisha kuweza kummaliza, mbona umemwacha? Amwambia, mimi napigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aliponitupia mate katika uso wangu nilireact, yani nikapandwa na hasira, nikahofia nisije nikateremsha upanga wangu juu ya shingo yake kwa ajili ya kuitetea nafsi yangu. Wa inni la uqatilu illa lillah, sipigani illa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aondoke duniani Sayyidina Ali bin Abi Talib, watu wamiminike kwa kuwapenda Ali Baiti Nabii, waende wakamvoti Sayyidina Al-Hasan ibn Ali. Sayyidina Al-Hasan ibn Ali aendelee na khilafa baada ya babake Sayyidina Ali bin Abi Talib kuuliwa kwa muda wa miezi 6, akishuhudia kati ya kipindi kama hiki damu za Waislamu namna zinavyokwenda mbele ya haki, roho za Waislamu namna zinavyokwenda mbele ya haki. Akatanazal wa huwa qawi, akaacha ukhalifa na hali ya kuwa na yeye ana nguvu bado watu wamtaka, mpaka wengine wakawamwambia asalamu alayka ya mudhilla almu'minin, amani iwe juu yako ewe mwenye kuwadhalilisha waumini. Lakini ni bishara ile aliyobebwa na babuye katika mimbar, inna ibni hadha sayyid, mwanangu huyu ni bwana na Mwenyezi Mungu atasuluhisha kati ya mwanangu huyu kati ya mapote mawili makubwa katika Waislamu, mapote la Sayyidina Ali na pote la Muawiya ibn Abi Sufyan. Afanyiwe vitimbi Sayyidina al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kwa kutumiwa mkewe ama kwa njia nyingine yoyote, akatiliwa sumu akafariki hali ya kuwa ni masmum. Kabla ya kuondoka duniani ampatia wasia nduguye Sayyidina al-Husayn ibn Ali, amwambia ikiwa nitafariki ndugu yangu, basi nenda ukamtakia ruhusa Sayyida Aisha bint Abi Bakar nizike na babu yangu pamoja na marafiki zake wawili Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. Ikiwa amekubali fa ahlan wa sahlan, ikiwa hakubali basi nizike Baqi'ul Gharqad. Na ikiwa umekataliwa katika Baqi'ul Gharqad illa kwa kumwaga damu, basi hifadhi damu za Waislamu, usizimwage kwa ajili yangu mimi, nizike popote pale itakapowezekana. Kabla ya hapo malezi kama haya yalikuwa na athar. Sayyidatina Asma binti Umais, mke aliyekuwa mke wa Sayyidina Jaafar at-Tayyar, asema watoto kama hawa wawili waingie nyumbani kwangu, mmoja na miaka 8, mmoja na miaka 7. Yani al-Imam al-Hasan ana miaka 8, al-Imam al-Husayn ana miaka 7. Waingie nyumbani kwangu na Sayyida Fatima az-Zahra qad faraqat ad-dunya, amefariki, yuko chumbani, nimemfinika nguo. Nilipowaona nikababaika, watoka msikitini kusali. Sema hawa watoto wakiingia, suala la kwanza wataniuliza mama yetu uko wapi? Walipoingia wakaniuliza nafsi sual, mama yetu uko wapi? Asma binti Umays amwambia tayari mimi nimewatengezea chakula, simketi mule. Sayyidina al-Husayn amwambia lini tulizoea sisi kula bila mama yetu? Asema pale pale kilio shaki kamshika akalia Sayyidatina Asma. Wakafahamu kwamba al-umm qad matat. Wakaingia ndani wakamuona mama yao amefunikwa na nguo ile anayofunikwa na maiti. Wakafunua nguo yao, wakambusu mama yao, kisha wakamfinika. Sayyidina al-Imam al-Hasan akamshika Sayyidina al-Imam al-Husayn akamwambia a'dhama Allahu ajraka fi ummina ya Aba Abdillah. Na Sayyidina al-Imam al-Husayn naye akamshika nduguye Sayyidina al-Hasan akimwambia wa ahsana Allahu azaaka fi ummina ya Aba Muhammad. Yani mtume aliwapatia kunia ya kumuita Hussein Abi Abdullah na Sayyidina al-Hasan kumuita Abi Muhammad, na hali ya kuwa bado wao ni wadogo. Pale pale baada ya kupatiana pole wakasema kwa pamoja inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amwambie Sayyidina al-Hussein, ikiwa ni masala ya kumwaga damu, usimwage damu kwa ajili ya mazishi yangu. Si kitambo kirefu Sayyidina al-Hasan akafariki. Akaenda akazungumza na Sayyida Aisha. Sayyida Aisha amwambia wallahi hii sehemu ilikuwa nimejiwekea mwenyewe, kwa sababu chumba alichoziko Sayyidina Rasulullah ilikuwa ni chumba cha Sayyida Aisha. Akazikwa Sayyidina Abubakar ni babake ya Sayyida Aisha. Sayyidina Umar na yeye akaomba akifariki aziko hapo, akazikwa na yeye katika chumba kama hiko. Sayyida Aisha sema ilikuwa sifungi hijabu kwa sababu walioko katika chumba changu waliozikwa ni mume wangu Rasulullah na baba yangu Sayyidina Abubakar, lakini alipozikwa Umar ikawa kila saa mimi ni hijab mtandio.
Alipokuja kutaka ruhusa na Sayyidina al-Hussein kwamba ndugu yangu ataka idhini azikwe hapa, amwambia wallahi sehemu mimi nilikuwa mmejiwekea nafsi yangu, lakini ikiwa ni Hasan mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, mimi kwangu mimi ni aghla, ni ghali kuliko chochote. Ambaye ruhusa. Akitaka kumwandaa kwenda kuzikwa sehemu kama ile, wale waliokuwa tayari kumevishwa chuki za Ahli albaiti katika nyoyo zao wakalipinga hilo, ikawa sasa ni kutoa panga kutaka kuuana. Sayyidina al-Hussein akakumbuka wasia wa nduguye, ikabidi amsalie aende akamzike katika Baqi'ul Gharqad karibu na mamake Sayyida Fatima az-Zahra. Kumeketi kumepita kipindi Waislamu hawana khalifa. Muawiya ibn Abi Sufyan ashafariki. Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan ataka kupigania utawala uliokuwa uko katika mikono ya babake Muawiya. Na jamhur ahlu sunna wal jamaa, pamoja na kuwa wengine wasema kwamba Muawiya ni Yazid ibn Muawiya ilikuwa hana dini, lakini ijmaa ya ahlu sunna wal jamaa kwamba Yazid ibn Muawiya alikuwa ni mtu fajir fasik, ilikuwa hana dini. Angedai kwamba ilikuwa katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wote walikuwa wajua kwamba huyu hafai kuwa khalifa wa Waislamu baada ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Kukatoka barua, maelfu ya barua kutoka Iraq kuletewa Sayyidina al-Imam al-Hussein akiwa katika mji wa Madina, barua ya mtu mmoja baada ya mwingine, barua ambazo zimeandikwa, sisi tumekubai wewe kama khalifa, tumekuvoti wewe kama khalifa wetu, na barua, kila barua imeandikwa jina la mtu na muhuri wake na saini yake. Barua zimekuwa nyingi. Sayyidina al-Imam al-Hussein akajikusanya yeye na watoto wake na watoto wa nduguye na watoto na baadhi ya ndugu zake kina Sayyidina al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib na baadhi ya watoto wa Ansar, watoto wa Madina, wakatoka wakaenda zao mpaka katika haram ya Makka, wakafanya haji. Baada ya haji, Sayyidina al-Imam al-Hussein akaketi faragha na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akamuelezea dhamiri yake alionayo kwamba mimi nataka kutoka kwenda Iraq kwa sababu wameniletea barua kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sayyidina Abdullah ibn Abbas akampatia wasia, akamwambia hawa ni watu waovu, ahlul kufri wan nifaq, wao ndio waliomuua babako Ali ibn Abi Talib, watu hawa hawa ndio waliomtoza nusra nduguyo Sayyidina al-Hasan ibn Ali. Amwambia Sayyidina al-Abbas, watu kama hawa mimi najua kwa kuwa wanitaka mimi hawamtaki mtu mwingine, bimaana wataka kuniua, najua kwamba wataka kuniua, lakini sifai kuketi katika mji wa Makka kwa sababu itakavyokuwa watanifuata hapa hapa, na sitopenda mji huu wa Makka katika haramul Makki inda Baitullahi al-Haram kupakike uchafu wa damu za vifo ambavyo kwamba vitapatikana. Sayyidina al-Imam al-Hussein akatoka na jeshi lake ambalo halizidi watu 73, 30 na ni wanaume, waliobakia ni wanawake, akiwemo katika wanawake ukhti yake As-Sayyida Zainab binti Ali ibn Abi Talib, batalatul Karbala, shujaa aliyesimama na nduguye katika vita vya Karbala. Sayyidina al-Imam al-Hussein akatoka akaenda kutoka katika mji wa Makka apambana na Farazdaq. Katika watu waliopambana nao ashair, mshairi maarufu ambao kwamba alikuwa na mahaba makubwa kwa Ali Bait an-Nabi. Akamwambia Farazdaq, kutoka wapi? Amwambia anatoka sehemu za Iraq. Sema vipi umewaacha aje huko? Ambia ya ibn binti Rasulillah, qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alaik, nyoyo zao ziko pamoja na wewe lakini panga zao ziko juu ya shingo yako. Muawiya ibn Abi nani, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan na wali wake ambaye kwamba alikuwa amemweka sehemu za Al-Kufa, Ibn Ziyad ibn Abi, walikuwa tayari washawanunua watu. Nyoyo zote ambazo zitakuwa zimeelekea dunia haziwezi kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoke jeshi ambalo laongozwa na Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Umar ibn Saad ibn Abi Waqas mtoto wa Sayyidina Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas sahabi aljalil, ambaye bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, Saad ibn Abi Waqas khali, ni mjomba wangu, mmoja wenu na anionyeshe mimi mjomba kama Sayyidina Saad ibn Abi Waqas. Lakini leo mtoto wake Umar ibn Saad ibn Abi Waqas Aongoza jeshi lililopangwa na Ibn Ziyad, lililotolewa amri na Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, waende wakammalize Sayyidina al-Imam al-Husayn. Hubbu dunya wa hubbu al-jah wa hubbu al-manzila, kuipenda dunia na kupenda cheo, rasu kulli khati'a. Sayyidina al-Imam al-Husayn afika mpaka katika ardhi ya Karbala. Jeshi limefika linaloongozwa na Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Awambia sisi hatuwezi kukuruhusu kusonga mbele mpaka ije amri kutoka kwa Ibn Ziyad ibn Abi, tujue hali yako iko namna gani, tukuachilie ama tukupeleke. Kabla ya hapo Sayyidina al-Imam al-Husaini ilikuwa amemtuma Sayyidina Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib aende akatekeleze bai'a ambayo ameletewa barua. Ibn Ziyad akamshika Sayyidina Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akamuua sharrul qitla. Wameketi katika hali kama hiyo, usiku umeingia, jeshi limelala usiku mzima kama ule. Sayyidina al-Imam al-Husayn na watoto wake na waliomfuata wakibeba maji ya Furat, mto wa Furat Dujla, katika migongo yao wakiwanwesha majeshi yote. Ambaye ya Amir al-Mu'minin, ya ibn binti Rasulillah, hawa watu wamekuja kukumaliza na wawanesha maji. Sema naam, hawa watu kiu zimewabana, sitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aninyime thawabu za kuwanwesha watu maji waliobanwa na kiu. Alayhi salam. Akana watu wake alfajiri yaingia kule waadhini. Baada ya adhana alfajiri kila mmoja nani ataswalisha, nani ataswalisha, nani ataswalisha, mara wasikie muadhini katika upande wa Imam al-Husayn. Wasema wallahi hakuna sala ambayo tutaswali nyuma ya imamu ambayo swala zenyewe tunazitarajia zitakuwa kabuli zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya kwenda kuswali nyuma ya mjukuu ya bwana Mtume Muhammad. Wote wakatoka wakaenda nyuma ya Imam al-Husayn kwenda kuswali. Wasali Allahu Akbar, na katika at-tahiyat wasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, na huku baada ya sala wao waamua kwenda kummaliza Sayyidina al-Imam al-Husayn. Amaliza sala waondoka, asubuhi kumepambazuka, mara kumekuja salamu kwamba Hussein mumshike mmoja naye abai, yani amvoti Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, wa illa ni mauaji yaanze, yani mapigano, vita vianze. Sayyidina al-Imam al-Hussein akakataa kubai kwa sababu wote walikuwa wakijua ulevi na uovu na ufasiki na ufajiri aliokuwa nao Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sayyidina al-Imam al-Hussein usiku waingia kuamkia mwezi 10, yani tarehe 10, siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram, yauma Ashura, aketi na watu wake wa nyumbani, awaambia hawa watu wanitaka mimi, maonaje nyinyi mkaondoka hunu usiku umetandagiza, hakuna atakayewatambua. Ambia la hasha wakalla ya amira almu'minin, sisi tukuache wewe uuliwe turudi kwetu Madina hali ya kuwa tumesalimika roho zetu? La wallah. Akaenda akakaa na watoto wa Kiansar, akawaambia hawa watu hawataki nyinyi, wanitaka mimi, nendani zenu nyinyi, mimi niko radhi na nyinyi. Awaambia la ya ibna binti Rasulillah, sisi hatuwezi kuondoka hali ya kuwa tukuache wewe hapa na huku tujua kwamba jamaa wa kumaliza, kisha sisi turudi kwetu Madina, tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Vita vikaanza kulipopambazuka. Sayyidina al-Imam al-Hussein ataka apanga safu, watoto wa Kibani Hashim, yani watoto wake na watoto wa ndugu zake wamekaa safu ya kwanza, watoto wa Kiansara wakamwendea, ambaye ibn binti Rasulillah, leo sisi ndio tunaofaa kuketi safu ya kwanza kuliko hawa Bani Hashim. Ambaye kwa nini mmezoea kuwaona Bani Hashim ali baiti Rasulillah katika sufufu jihad kukaa katika safu ya pili ama ya tatu? Sisi siku zote wao wakaa safu ya kwanza. Ambaye naam, siku zote wao wakaa safu ya kwanza, lakini leo sisi watoto wa Kiansar tuna haki kukaa safu ya kwanza. Kwa nini? Ambaye kwa sababu hawa watu hawana haja na sisi, sisi ni watoto wa Kiansar, hawa watu wana haja na nyinyi ali baiti nabii. Mkiuliwa nyote sisi tutarudi kwetu hai, hatuna tatizo lolote. Tunataka mwanzo tumalizwe sisi kisha ndio wawafikie nyinyi. Sayyidina al-Imam al-Hussein akatoa ruhusa, wakakaa wao katika safu ya kwanza, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Sayyidina al-Imam al-Hussein ameketi, mara amepata usingizi kidogo, akiamka aonekana acheka. Ukhti yake Sayyida Zainab, Sayyida Zainab binti Ali bin Abi Talib, Zainab binti Ali bin Abi Talib alipozaliwa na mamake Sayyida Fatima az-Zahra, wote yeye na mume wake Imam Ali walikataa kumpatia jina mpaka waende kwa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume naye akakataa, sema mimi siwezi kutoa jina mpaka Mwenyezi Mungu atoe jina lake. Pale pale akatumwa Saidina Jibril amwambie, ya Rasulullah, inna salam yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakupa salamu, akwambia samiha Zainaba, mwite Zainab, Zainab binti Ali bin Abi Talib alayhi salam. Amwambie kuna nini ya Hussein, mbona uko unacheka? Asema sasa hivi nimepata usingizi, nimemuona jaddi Rasulullah, nimemuota babu yangu bwana Mtume Muhammad, anaambia abshir ya Hussein, tuftiru indana al-yawm, tukua bishara ya Hussein, baada ya muda mchache wewe waja kufuturu kwetu sisi leo. Ilikuwa ni yauma Ashura, amefunga kuhuisha sunna ya bwana Mtume Muhammad. Kufunga siku ya 10 ya mwezi kama huno Muharram ni sunna ya bwana Mtume Muhammad. Al-Imam al-Hussein alikuwa amefunga siku hiyo kuhuisha sunna ya babu yake. Alala amuota Sayyidina Rasulullah, amwambia abshir ya Hussein, tuftiru indana al-yawm, leo utafuturu na sisi. Sayyidina al-Imam al-Hussein asimama na ndani ya mwili wake amevaa juba la bwana Mtume Muhammad, kwa sababu mwili wake Sayyidina al-Imam al-Hussein ilikuwa umefanana na mwili wa bwana Mtume Muhammad. Sura za Sayyidina al-Imam al-Hasan zilikuwa zimefanana na sura za bwana Mtume Muhammad. Juu ndio amevaa nguo zake zinazoonekana na wale wanaoipenda dunia kwamba ni nguo za thamani. Amesimama mara aonekana alia. Sayyida Zainab amwambia, ya Hussein, sijakuzoea mimi katika mithli hadha almawqif, mfano wa mawqif kama haya wewe kubabaika, mbona nakuona walia ya Hussein? Amwambia mimi silii kwa sababu ya kucha kufa, bal nalia mimi kwa sababu hawa watu waja kupambana na sisi ahli baiti nabii, na wataingia motoni kwa sababu ya kutuua sisi. Nalia na tamani wasingelifanya hili wapate kuingia peponi. Yuko katika maktal, katika mapambano, na bado ana ruhma, ana nasikitiko. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni babu yao na wao ni watoto wake. Walikuwa na rahma kwa watu kama hao. Vita vikaanza, wakauliwa mmoja baada ya mwingine, kisa ni kirefu, mpaka kukawa hakukubakia yoyote katika wafuasi wake wala katika watoto wa Kiansar, isipokuwa mtoto wake mmoja tu Ali al-Asghar, naye ni al-Imamu Ali Zainul Abidin. Alikuwa ana miaka 20, yuko katika khema ya wanawake, alikuwa mgonjwa taabani. Amwambia ammati yake Sayyida Zainab, ya ammata, nipe upanga na unipe na fimbo. Amwambia nikupe upanga ukapigane, fimbo ya kazi gani? Amwambia siwezi kutembea, homa kali, lakini nipe fimbo nitegemee, nitoke nende nikapambane na watu. Ampatia fimbo ajigogota gogota. Sayyidina al-Imam al-Hussein akizunguka nyuma, amuona Sayyidina Ali Zainul Abidin yuaje kupambana, amwambia Zainab, mregeshe haraka, maadui kama hao wasije wakammaliza na hoyo. Kukawa katika ardhi kama hii hakuna kizazi cha bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina al-Imam al-Hussein apambana na maadui kuanzia mwanzo wa mchana mpaka kufika jioni. Kila mmoja amemzunguka huku na huku, anayempiga kwa upanga katika mgongo wake, anayemkata vidole vyake, anayempiga kifua chake, anayemrushia mkuki, mpaka akaja Shammar ibn Jawshan akakipiga kichwa cha Sayyidina al-Imam al-Hussein. Mwezi 10 siku ya Ashura katika ardhi ya Karbala, ardhu karbin wa bala, Sayyidina al-Imam al-Hussein apigwa upanga, yuanguka, yuwafariki. Hawakutosheka, wakakikata kichwa, wakakiweka mbali, kichwa mbali na mwili mbali. Mjukuu wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, farasi wake yuwaja katika khaima ya wanawake, binti yake Sukaina binti al-Imam al-Hussein asikia mlio wa farasi afurahi kwamba babangu tayari asharudi. Mara akitoka aona farasi yuko peke yake, mwenye farasi hayuko juu ya farasi. Akipeleka macho aona mwili wa aliyekuwa juu ya farasi uko upande mwingine na kichwa chake kiko upande mwingine. Akapiga ukelele, wa Husaina, wa Husaina, wa abata. Akawapiga kelele. Sayyida Zainab akamshika Sayyidina Sukaina akamwambia, as-sakina ya Sukaina, as-sakina ya Sukaina, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kukatukuliwa hapo ni mateka mabinti wa Sayyidina al-Hussein na waliokuwa na wao, na vichwa vya waliouliwa vikapelekwa mpaka Al-Kufa kwa Ibn Ziyad, akawa atoa kifimbo akikichezea kichwa cha Sayyidina al-Imam al-Hussein. Sayyidina Anas ibn Malik akamwambia, waihak, komeka hapo hapo, hiki ni kichwa ambacho mdomo huu unauchezea na hiko kifimbo chako niliushuhudia mdomo wa Bwana Mtume Muhammad ukitoa ulimi wake ukiingiza katika mdomo kama huno.
Ibn Ziyad akawatoa akawapeleka mpaka kwa Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Dhulma zilizokuwa kubwa. Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan baada ya kupita muda ameingia Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin katika msikiti wa Amawi, akhutubu mwenye kukhutubu kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemnusuru Amirul Mu'minin wa ayya Amirul Mu'minin Yazid, la hasha wakal, lakini wakimjua ni Amirul Mu'minin, amemnusuru Amirul Mu'minin Yazid juu ya Khawarij. Yani Yazid aliwadanganya akili kwamba hawa si ahli baiti nabii, hawa ni Khawarij. Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin aliyebakia katika ahli baiti Rasulillah amwambia khatibu, uskut, wewe hujui chochote. Yule khatibu achomeka ndani ya moyo wake, ajua kwamba yote haya ya makosa. Amwambie Yazid ibn Muawiya, wanipa ruhusa nipande juu ya mimbar niwaedhee watu maneno ambayo yatawafaa katika dunia yao na akhira yao. Amwambie la, haiwezekani. Watu mpe ruhusa, tutaka kujua, atakusema nini. Jamaa akamwambia ni mtoto mdogo huyu, mwenye mwanzo ana homa, kisha ameona babake ameuliwa, atazungumza nini ambalo litaathiri? Yazid amwambie hamwajui, hawa ni ahli baiti nabii, mkubwa wao hafikiwi na mdogo wao ni kala moto, hawezi kushikwa. Akapanda juu ya mimbar akatoa khutba, watu wote wakalia katika msikiti, wakataka kujua ni nani wewe. Ambe ayuha nas man arafani faqad arafani, aliyenijua tayari amenijua, wa man lam ya'rifuni, na yule ambaye kwamba hajanijua wacha niwapatie habari mimi ni nani. Ana ibn Zamzama was-Safa, ana ibn nabii al-Mustafa, mimi ni mtoto wa Zamzam na As-Safa, ni kwetu baina ya Zamzam na Safa ni kwao. Mimi ni mtoto wa an-nabii al-Mustafa, ana ibn Khadija al-Kubra, ana ibn Fatima az-Zahra, ana ibn man ra'suhu huna wa jismuhu fi ukhra, mimi ni mtoto wa huyu ambaye kichwa chake kiko hapa, mwili wake uko kwingine. Ana Ali Zainul Abidin ibn al-Imam al-Husayn. Msikiti ukavuma, sisi Yazidi watuambia ni khawarij hawa, kumbe wao watuulia Ali baiti nabii, watutia katika moto hali ya kuwa hatujui. Msikiti ulipokuwa wavuma, Yazid akaamrisha kukimia swala. Mwenye kukima akianza Allahu akbar Allahu akbar, amwambia kabbarta, umemfanya mkubwa ambaye kwamba hafikiwi katika ukubwa wake. Sayyidina Imam Ali Zainul Abidin aliposema ashhadu an la ilaha illa Allah, amwambia hoyo mimi nimemkiri kwa akili yangu na kwa damu yangu na kwa moyo wangu na kwa mishipa yangu na kwa kila kiungo changu. Aliposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, alimwendea Yazid akamwambia ya Yazid ibn Muawiya ittaqillah, inna Muhammadan alladhi tashhadu annahu Rasulullah jadduka am jaddi. Huyu Muhammad unayesema kwamba ni Rasulullah katika msikiti kama huno, mbabu yako ama mbabu yangu? In qulta jadduk faqad kadhibta wa in qulta jaddi falima qatalta al-Husayn. Ikiwa utasema mbabu yako Muhammad umesema urongo, na ikiwa utasema mbabu yangu, mbona umemuua mjukuu wake Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima az-Zahra ibn bint Rasulillah? Yakamalizika masala ya Karbala, ikawa ni maasa adhima. Kisa cha Karbala Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikibashiri mapema akisema kuwa mtoto wangu Hussein atauliwa katika ardhi ya Karbala kwa mchanga aloletewa na Sayyidina Jibril alayhi salam, ukijaa katika chombo, katika chupa, akimwambia mchanga kama hunu ni katika ardhi, mchanga wake mwekundu, ardhi ambayo yaitwa Karbala, ambao ni ardhu karbin wa bala, ardhi ya matewengo na vita, si ardhi tukufu kama inavyodaiwa. Na huu mchanga utakapobadilika mwekundu, basi ujua kwamba Hussein ameuliwa. Na chupa kama ile ikabakia kwa Ummu Salama, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Na siku alipouliwa al-Imam al-Hussein, wakauona mchanga umebadilika, wakisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yote haya sikuzungumza kwa kuwa tunataka kuzusha tena fitna, la hasha wakal, bal ni kutoa maana ya darsa kwamba man kana Allahu ma'ahu, yoyote ambaye ataishi na Mwenyezi Mungu yuko na yeye, basi siku zote katika dunia kama hii ni la khawfun alayhi. Ya Musa inna lamudrakun, e Musa sisi tutaja kudirikwa hapa. Ambaye inna ma'iya rabbi sayahdin. Amwambia rafiki yake Sayyidina Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Na poleni kuwarufushia dhikra ali baiti, kumbukumbu za ali baiti nabii hazina ibara ambazo kwamba zaweza kuelezwa na fasaha yoyote katika dunia hii. Ni makubwa zaidi ya kupita kiasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hizi nyoyo zilizohudhuria hapa na nyoyo zile zinazotusikiza na nyoyo za Waislamu wote, Mwenyezi Mungu azifishe mahaba ya kuwapenda, mahaba ya dhati ali baiti nabii.
Ya Rabbi, tukushuhudisha kwamba tukupenda wewe na tukupekesha wewe kwamba ni Mola usiyekuwa na mshirika. Ya Rabbi, tumpenda na mtume wako Muhammad baada ya kukiri kwa nyoyo zetu kwamba yeye ni Rasulullah. Ya Rabbi, tukushuhudisha wewe na malaika wako na tumshuhudisha mtume wako na tuwashuhudisha viumbe wote kwamba sisi sote Waislamu tuliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tuwapenda Ali Baiti Nabii, tumpenda al-Imam al-Hussein, tumpenda al-Imam al-Hasan, na asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue katika kundi lao chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum wa afu minkum.